Yes, I hope you good kokote ambako unanisikiliza wewe msikilizi wangu. Sasa unaambiwa kwamba msanii kutokea lebo ya WCB Rayvanny Vanny Boy anazidi kujitanua kibiashara. Mwanzo tuliona amekuja na record label yake ambayo itakuwa inasimamia wasanii wengine na yeye ndo atakuwa bosi kwenye hiyo Next Level Music, hiyo record label yake, na bado inaendelea kufanya vizuri mpaka hivi sasa. Sasa unaambiwa bwana, Today's Vanny Boy ameweza kutujuza kwamba kuna kitu ambacho ameweza kuja nazo, na hivi karibuni tuliona ndugu yetu Rayvanny alikuwa akiposti picha, lazima aweke hashtag Havana TZ. Sasa watu wengi wakawa wanajiuliza hii Havana ni kitu gani na kuna kitu gani ambacho kinakuja. Wengine wakawa wanasema ni nyimbo ambayo Rayvanny anakuja nayo, wengine wakawa wanasema ni album. Kila mtu alikuwa anazungumza la kwake. Hayo yalikuwa ni maneno ya wanazengo. Sasa leo bwana, kupitia ukurasa wake wa Instagram, msanii Rayvanny aliweza kutujuza kwamba tayari yeye ana mgahawa wake ambao ameweza kuufungua hivi sasa, ambao ndio unayofahamika kwa jina la Havana. So Rayvanny aliweza kuposti video clip ambayo ikionyesha huo mgahawa wake jinsi ulivyo na mandhari ambayo ipo katika huo mgahawa wake, na aliambatanisha na caption ambayo ilikuwa inasomeka hivi: "Welcome to my place", afu akaandika hashtag Chui Havana TZ, nice stop for your breakfast, lunch and dinner. Tumeanza na hii lakini zitakuja chain sehemu tofauti tofauti, come for shisha, all drinks, bite, cake, cocktails, na vitu vingi sana aliweza kuviorodhesha hapo. Afu akaandika come enjoy with us Classic Mall Mbezi Beach. Bwana, huu mgahawa wa Rayvanny Vanny Boy unapatikana huko Mbezi Beach, upepo unapovuma. Sasa Vanny Boy bwana ameweza kutukaribisha ambapo huu mgahawa wake upo na ameweza kutuorodheshea vitu vingi sana ambavyo vinavyopatikana katika huo mgahawa wake. Hem, tutazame kwanza huo mgahawa na hiyo video clip ambayo Vanny aliweza kutupostia katika ukurasa wake wa Instagram na kutujuza kwamba sasa hivi yeye ndo CEO wa Next Level Music na yeye ndo CEO wa Havana TZ. Hii hapa video clip. Sasa hiyo ndo video clip ambayo Rayvanny aliweza kuiposti katika ukurasa wake wa Instagram akisema kwamba welcome to my place hashtag Chuis. Sasa hiyo ndo sehemu yake ambayo ameweza kuifungua ama kututambulisha kwamba tayari ametuletea mgahawa wake. So baada ya Rayvanny kuposti hiyo video clip na hiyo caption ambayo nimeweza kukusomea, nikaona maraia wengi sana wamekuja hapo kwenye ukurasa wake huo wa Instagram na kudondosha comment zao ama kutoa mawazo yao ambayo wanayawaza katika mbongo zao. Mtu wa kwanza alikuwa ni Diamond Platnumz ambaye ni bosi wake. Yeye alikuja na kucomment, alisema money talk, yani kwamba pesa inaongea. Rayvanny alirudi na kumjibu akamtag Diamond Platnumz afu akaandika Lion, afu akaweka vimoji vya moto. Lakini pia nilimwona Mbosso akaandika Vanny Boy, afu akaweka vimoji vya mtu amenyosha mikono kama amesalenda ama kusaliti amri. Lakini pia nilimwona Young Lunya alisema chimbo letu, afu akaweka kimoji cha moto. Lakini Sky Tanzania pia naye alipita akasema hongera sana mzee. Watu ni wengi sana ambao Zest Sound alipita pale pia na mashabiki kibao. Kwa kila mtu aliweza kumblessing kwa kitu ambacho Vanny Boy ameweza kukifanya. Wewe msikizi wangu ambaye unanisikiliza, una lipi la kuniambia? Drop your comment kule YouTube, lakini pia nakusihi tu kwamba usisahau kusubscribe, kushare na kulike pia. Tufollow kwenye page zetu za mitandao ya kijamii ukianzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Huko kote tunapatikana tu kwa jina moja la Bona TV.